Unavyoona watu wamejaa namna hii, ni ile imani kubwa uliyoitekeleza kwenye kata Uwanjani, kata ambayo ilikuwa haina miradi ya kihistoria. Baada ya kupatikana wewe na mimi na Daktari Samia Suluhu Hassan, tumefanya mambo kwenye kata hii. Mheshimiwa Mbunge, kata Uwanjani toka kuumbwa kwa dunia tulikuwa hatuna sekondari. Lakini wakati 2015 nilipomshirikisha Mwakajoka, mwananchi wangu yuko pale juu, kwamba kata haina sekondari, aliniuliza ni eneo gani unataka tujenge pale. Alipofika pale akaangalia, akaanza kutaka kujua urefu, tena pima na miguu. 1, 2, 3, hapatoshi hapa. Hapatoshi kabisa kujenga sekondari. Sasa nikatambua kumbe tuna mtu ambaye haelewi vipimo vinapimweje. Sekondari imejengwa haijajengwa? Sasa alipokuwa anasema padogo, wewe ujiangalie, hapatoshi pale tena. Nasikia na nikushukuru DJ, umesogezea maiki kule kule nyumbani kwake. Sawa sawa. Mheshimiwa Mbunge, nilipokueleza kwamba tuna uhitaji wa sekondari ukaniambia inawezekana, lakini mimi nilihitaji sekondari majengo ya kawaida, ukasema haiwezekani, hilo eneo ni senta mno, lazima tupige kitu kwenda juu, na kitu kimekubali. Ukichagua viongozi wenye akili utaona vitu vyenye akili mbele yenu. Mheshimiwa Mbunge, yale majengo yote unayoona pamoja na ghorofa na yale madarasa ya chini yako 9, jengo la maabara lenye vyumba 3, jengo la ICT kwa maana ya jengo la kompyuta, jengo la maktaba na jengo la utawala. Mpaka hivi ninavyozungumza, fedha zilizotumika pale ni bilioni 1.78. Sijui kama mnanielewa. Bilioni 1. Angeweza kutaja yule hizo hela hizo jamani. Kwa hiyo hizo zimetumika kwenye swala la sekondari tu, na nikushukuru sana kwa niaba ya wananchi wangu. Lakini mheshimiwa, tulikuwa na mateso makubwa sana kuhusiana na maji kwenye kata hii. Jitihada kubwa umezifanya mheshimiwa, tumepata mradi mkubwa kabisa, tanki lenye ujazo wa lita 500,000, tanki ambalo kwa mara ya kwanza tuliletewa milioni 840. Limejengwa tanki hilo kwa kulisha kata tatu, kata Uwanjani, Makambini na Tunduma mjini. Na vilijengwa vile vituo vya prepaid viwili viwili kwa kila kata, vile vituo vya kutumbukiza fedha ndo maji yanatoka. Aisee, ukiwa na mbunge msomi analeta vitu vya kisomi kabisa. Sijui hayupo wa kuniuzia maji, wewe tumbukiza hela humo maji yatatoka wewe. Aisee, umetutendea haki sana. Lakini tulipoona mahitaji bado ni makubwa, tulieleza wizara na nilikupigia simu kwamba mahitaji bado ni makubwa, ukatuongezea shilingi milioni 200 na kuhakikisha ule mradi umekula bilioni 1 na milioni 40. Mwisho kabisa ni barabara ya transformer kwenda Kilimahewa, si mmeona transformer kwenda Sogea, ule mradi una bilioni 1.5. Yaani kwenye kata hii nazungumza habari za mabii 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 mabii. Mnanielewa? Hii kazi yote kaifanya mbunge wetu kipenzi David Ernest Silinde pamoja na Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini akisimamiwa na Chama cha Mapinduzi kinachoongozwa kaka yangu Sylvester Rwira Ndeti Mapembelo. Hana maneno mengi yeye huyu kaka, yeye anaitwa mtuliza mawimbi. Chama kimetulia kila kona, kutoka Kamsamba mpaka Mpemba, kimya. Msemaji ni yeye, kwa sababu anasimamia chama na serikali. Lakini mheshimiwa mbunge, kwa mwisho kabisa, nilipewa milioni 40 nikarabati vyumba viwili vya madarasa na ofisi. Mheshimiwa, tumekarabati vyumba 5 na ofisi moja na chenji milioni 3,700,000 zimebaki, wakati maelekezo ilikuwa vyumba Miwili na ofisi. Na washukuru sana wenye viti wangu hawa, ni waaminifu, tunajadiliana mambo kwa maslahi ya wananchi wetu. Lakini tumejenga nyumba ya mwalimu 2 in 1, nyumba ya kisasa yenye viwango. Nilisema dakika mbili. Haya, Mheshimiwa, mambo ni mengi sana uliyoyafanya, na mimi sitaki niharibu utaratibu, lakini nikushukuru sana kwa kukanyaga kwenye kata yetu ya Uwanjani. Umewatembelea.